Lakad jaala Allahu lakum talaqa, nyinyi wanaume Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba nyinyi mna uwezo wa kutoa talaka kwa wake zenu. Fakun aqala wa ahsana tasarrufan, kuweni ni wanaume wenye akili na wenye kuitumia talaka vizuri. Kuna baadhi ya wanaume wanaitumia talaka ni kama fimbo tu. Mwanamke ashakosea, maskini, makosa ni ya kibinadamu, hataki kumwelewa, anakuja anamtwanga talaka shekhe, ya kiujinga ujinga tu. Mwanamke yule anakaa pale, ida haijamalizika, amemrudia. Siku ameteleza tena, anatoa talaka ya pili. Siku ameteleza tena, anatoa talaka ya tatu. Akija akifanya hivi talaka tatu, na bado mwanamke anafanya nini shekhe? Anampenda. Ndiyo pale anakwenda kufanya upumbavu na ujinga. Sasa upumbavu gani huo? Anakwenda kwa mwanamume mwenzake shekhe, anamwambia da, wallahi mke wangu nampenda sana. Sasa kama wampenda, ilikuwaje ukampa talaka tatu kama wampenda? Wallahi mimi naona shetani tu. Watu wengi wanamsingizia shetani, na lau kama yule shetani twamuona, ingekataa kesi zetu nyingi sana. Sasa watu wengi wanamsingizia shetani. Ah, wallahi shetani tu alinipitia shekhe. Sasa alikuwa watakaje? Ndugu yangu, nataka umuoe yule mke wangu basi, alafu ukae naye kama siku 7. Baada ya kumalizika siku 7 muache. Ukishamuacha akae idda, akimaliza mimi nije nimuoe mke wangu. Huyo anaitwa ataisul mustaar, beberu aliyekodishwa. Nafikiri yule mbuzi wa kiume si tunamjua, kwa lugha ya Kiswahili anaitwa beberu, kwa lugha ya Kiarabu anaitwa ataisu. Sasa yule mwanamume mwenye kukodishwa akaoe yule mwanamke ambaye kwamba aliachwa talaka tatu na rafiki yake, anaitwa beberu, mwenye kukodishwa. Na ndoa ya aina hii imelaaniwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, amemlaani Mwenyezi Mungu mwanamume ambaye mwenye kumuhalalishia mwenzake na yule mwenye kuhalalishiwa, wote wana laana ya Allah. Sasa ukitaka kulifanya hilo jambo ujue laana. Na yote hii inatokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuto kuitumia talaka vyema. Fakam min usratin tashattatat afraduha bisababi lahdatin ghadibatin, ni familia ngapi zimesambaratika, zimeharibika kwa sababu ya talaka yake kutoka. Ni hasira tu mtu aliyokuwa nayo, kitu kidogo tu talaka, kitu kidogo tu talaka. Sasa wanaume waitumie vyema hii talaka, isiwe kwamba ni fimbo. Kila wewe unapopata nafasi unamtandika tu yule mwanamke, utakuja kujuta wewe.